Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahabatihi wa man wala, amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, tukirudi tena katika awamu ya pili, ikiwa awamu ya kwanza nimezungumzia funga ni nini. Awamu ya kwanza nimezungumzia funga ni nini. Tukasoma aya katika Suratul Baqara, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Sasa sahihi tutaka tuzungumzie fadlu shahr Ramadhan wa fadlu sawm, ubora wa mwezi mtukufu wa Ramadhan ndani yake na ubora wa saum. Hadithi mbili tatu za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tuzifafanue ili uelewe ubora wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndugu zangu katika imani, wengi ambao hawajaelewa mambo kama haya huona ni utumwa ambao uko ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kule mtu kwa chakula kwake, kwa kunywa kwake, mambo fulani kawa anafungika fungika, ndio ikampelekea labda pengine akasikia kuna ofa ya mtu kutoka kusafiri akiwa yuko kwenye msafara, hatoruhusiwa kula, akafanya ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani wote kwake yuko kwenye msafara tu, ili asifunge, kwa sababu wakati wa kulipa hakuna mtu ambaye atamwambia mbona hulipi. Naona, lakini ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani anajaribu kujificha, kwa sababu lau atakaa katika mji atambua, ya mbona hufungi? Hawa maskini kwa sababu ya kutoelewa umuhimu au fadhila za mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala amefadhilisha mwezi mtukufu wa Ramadhani kuliko miezi mingine yoyote, kwa sababu pia ndio mwezi ambao vitabu vyote vya mbinguni vimeshuka katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Vitabu vyote. Kija ukisoma katika baadhi ya maneno yaliyosalimika katika vitabu vilivyotangulia, utakuta mwezi ni ule ule wa tisa ndio ambao ilishuka Taurati, ndio ilishuka Injili, ndio ilishuka Zaburi. Na Qur'ani nayo Allah subhanahu wa ta'ala anasema shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran hudan linnas wa bayyinatin minal huda wal furqan, mwezi wa Ramadhani ambao ulishuka ndani yake Qur'an. Katika aya nyingine Allah subhanahu wa ta'ala anasema inna anzalnahu fi lailatin mubaraka, hakika sisi tuliteremsha katika usiku ambao ni wenye cheo. Usiku wenye cheo ukiangalia si mwingine, Allah anauthibitisha ndani ya Qur'ani vile vile anasema inna anzalnahu fi lailatul qadr wama adraka ma lailatul qadr lailatul qadr khairun min alfi shahr tanazzalu almalaikatu waruhu fiha biidhni rabbihim min kulli amrin salamun hiya hatta matla'il fajr. Lailatul Qadr haipatikani siku nyingine isipokuwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ni dalili ya kwamba mwezi mtukufu wa Ramadhani au mwezi wa Ramadhani ni mwezi bora na ni miongoni mwa fadhila zake ni kubwa sana, kwa sababu ndio mwezi ambao umeshuka ndani yake Qur'an. Ndugu zangu katika imani, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuna mambo ambayo ametufundisha au ametuelezea kuhusu ubora wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwanzo wanazuoni wanasema idha dakhala shahru Ramadhan futihat abwabu as-sama, unapoingia mwezi mtukufu wa Ramadhani hufunguliwa milango ya mbingu, milango ya mbingu hufunguliwa. Walillahi fihi kulli lailatin utaqa'u minan nar, na kwa Mwenyezi Mungu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani kila usiku kuna watu wanaachwa huru na moto, kuna watu wanaachwa huru na moto. Vipi watu huru na moto? Kwa sababu ya kujibidisha kwao na kujipinda kwao katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, kufanya ibadati, kufunga saum, kutoa sadaka, kusoma Qur'ani, visimamo vya usiku, wanapata fadhila kama hizo. Wa fihi lailatun khairun min alfi shahr, na ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kuna usiku ambao ni bora kuliko alfi shahri, miezi 1000. Miezi 1000 ndugu zangu Waislamu, inakuwa si bora kuliko ubora wa Lailatul Qadr, usiku ambao ni wa Lailatul Qadr ambao uko ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ana Abi Hurairah radhiallahu anhu qala, hadithi ilipokewa na Abi Huraira radhi za Mwenyezi Mungu zimfikie, anasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, anasema mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimfikie, anasema idha jaa Ramadhan, inapokuja Ramadhan, futihat abwabul janna, futihat abwabul janna, inapokuja Ramadhan hufunguliwa milango ya janna. Milango ya janna Ramadhan huwa inafunguliwa.
Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, wa ghuliqat abwabun nar, na milango ya moto yote huwa inafungwa. Wasufidat shayatin, vile vile sheitani hufungwa. Muttafaqun alayhi, hadithi imepokewa na Bukhari na Muslim. Hadithi hii ndugu zangu Waislamu, mwanzo inatupa moyo kwamba katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ubora wake ni kwamba milango ya pepo yote iko wazi, kwa maana ambaye atajibidisha kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani ana tamaa ya kwamba ataipata pepo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu milango ya pepo iko wazi. Wa ghuliqat abwabu nar, na milango ya moto pia hufungwa. Dalili ya rahma za Allah subhanahu wa ta'ala kwa waja wake kwamba wanajibidisha kufunga kwa ajili yake ili waipate pepo ambayo milango yake imefunguliwa, lakini milango ya moto wako mbali nayo kwa sababu kujikurubisha katika kufanya ibada. Wasufidati shayatin, na mashetani pia huwa wanafungwa. Hapa kuna kipengee ambacho lazima tukibainishe, kwa sababu watu hujiuliza mbona Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mashaitani huwa wanafungwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini bado tunaona kuna watu ambao wanafanya maasi, ama kuna watu ambao bado unaweza waona wamepagawa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kitu gani kinaendelea? Wanazuoni wanasema miongoni mwa mashaitani ambao wanafungwa mwezi mtukufu wa Ramadhani ni wale wanajulikana kama marada. Maradat minashayatin ni wale vigogo katika mashaitani, wale wakaidi ndio ambao wanafungwa, wanabakia wale ambao ni vibwa mdogo havijielewelewi ndio ambao vinabakia. Na ndio maana unakuta unaweza ukaona mtu anapagawa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hadithi bado ni sahihi, inafanya kazi, lakini wanaofungwa ni wale mashaitani wakubwa wakubwa. Fadhlu sawm, ubora wa saum, wa kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, ubora wa kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi iliyopokewa na Abi Huraira radhiallahu anhu qala, anasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kullu amal bin adam yudha'afu alhasanatu ashru amthaliha. Allahu akbar! Kila matendo ya mwanadamu huwa analipwa katika mema ashru amthaliha, analipwa mfano wa mema yake aliyoyatenda. Mathalan, ukatoka nje ama uko barabarani ukaona jiwe limesimama vibaya katika njia ama miba au kinyesi, ukaondoa, utalipwa katika jema lako lile moja. Allah subhanahu wa ta'ala anakulipa mara 10 au anakupa 1 kwa 10. Hii ni faida ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam atuelezea. Ila 700 dhifin, na vile vile mtu huongezewa katika wema wake mpaka 700, yani 700 nyongeza 700 kwa lile jema alilofanya. Qala Allahu azza wa jalla, Mwenyezi Mungu anasema illa sawm, isipokuwa as-sawm, fa innahu li wa ana ajzi bihi. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala fima ambao maneno ambayo yanazungumzwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fima yarwihi an rabbih, alipokea kwa Mola wake, anasema kwamba Mwenyezi Mungu anasema illa sawm fa innahu li wa ana ajzi bi, isipokuwa saum, hakika saumu ni yangu mimi na mimi ndio nitakayelipa. Swali, kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala aiambatanishe saumu kwa mali yake? Je, amali njema zingine zote si zake? Nyingine zozote za kufanya khairati, kutoa sadaka si zake? La, zote ni zake. Lakini kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala aseme saumu ni yangu? Anasema yad'u shahwatahu wa ta'amahu min ajli, mtu huyu anaacha matamanio yake, bali anaacha chakula chake kwa ajili yangu tu. Huyu mtu anaacha, basi bila shaka itakuwa somo ni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lingine ni kwamba ili kujulisha kwamba kweli somo ni ya Allah, ni kwamba kuna amali ambazo huonekana na mja na mja akaweza kuijaji kwamba mashallah mtu fulani anafanya amali njema. Mathalan, watu hupanga mafoleni hivi sahihi, tukipita katika sehemu fulani ambao ni maofisi za wabunge, kina mama wameketi pale, pigwa na jua nini, lengo ni nini? Watu wanajua kwamba mbunge atatoa kitu fulani ama kuna vitu anavyotoa. Kwa hiyo watu kila mmoja hudhihirisha kwamba huyu anatoa.
Basi kuna yule anatoa kwa sababu ya siasa, kuna yule anatoa anasema ni kwa ajili ya Allah, lakini mafungamano yake katika suala la kujua kwamba huyu mtu anatoa ni kwa ajili ya Allah, sisi tunaweza tukajua kwamba ni kwa ajili ya Allah kwa muono na udhahiri, Allah ndiye anajua zaidi, lakini basi tumejua kwamba yeye anatoa. Lakini kwenye suala la saum, Allah subhanahu wa ta'ala kusema kwamba illa sawm fa innahu li wa ana ajzibi, ni kwa sababu mwanadamu wakati yuwafunga hakuna yeyote ambaye anajua kwamba kweli huyu mtu amefunga. Hakuna dalili ya kuonyesha kwamba huyu mtu amefunga, ingawa kuna watu hujionyesha kwamba amelegea ama midomo imekauka, lakini ile si dalili ya mtu kufunga. Dalili ya mtu kufunga anayejua ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana Allah akasema fa innahu li wa ana ajzibi, kwa sababu hiyo somo ni yangu mimi na mimi ndiyo nitakayelipa. Akaendelea akisema lisaim farhatani, anayo saim, huyu mwenye kufunga anazo furaha mbili, atapata furaha mbili. Farhatun, furaha moja, inda fitri, wakati ambao yeye amefuturu, aidha time za magharibi akapata tende, temu ya kufuturu, anafurahi kwa sababu ametoka kwenye somo. Na siku ya fitri pia, Eid al-Fitri, yuko kwenye furaha kwa sababu ametoka kwenye somo. Hii ni furaha ya kwanza. Kisha akasema farahatun inda fitrihi wa farahatun inda liqa'i rabbih, na ana furaha wakati atakapokutana na Mola wake, atapata furaha kubwa. Furaha gani? Bila shaka ni furaha ya kupewa pepo na kulipwa malipo ambayo ni mema kulingana na somo yake aliyoifunga. Wala khulufu fihi atyabun inda Allahi min rihi almiski, wala khulufu fihi, na harufu ambayo inatoka kwa mtu ambaye ni saim katika kinywa chake, yule mtu aliyefunga, harufu inatoka katika kinywa chake. Lakini ndugu zangu, ninaposikia hadithi kama hii tusifanyie mizaha, kwa sababu unaweza ukae wewe usipige mswaki usiku nini, si harufu hiyo inakusudiwa kwamba labda pengine ukae siku mbili tatu haupigi mswaki eti ni harufu yangu kwa sababu nafunga. Subhanallah, itakuwa inafurahisha Allah? La, sio harufu hiyo. Harufu ya saim ni harufu ya matumbo kuwa yamekaa bila chakula. Bila shaka kuna harufu fulani ambayo inatoka katika matumbo kama hayo, na bila shaka harufu itatoka katika mdomo wake na katika tundu zake itatoa harufu kama hiyo, ndio inakusudiwa. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wala khulufu fihi atyabu inda Allah. Mtume sallallahu alayhi anasema wala khulufu fihi atyabu inda Allah, na harufu ya mfungaji huyu inafurahisha zaidi mbele ya Mwenyezi Mungu min rihi miski, kuliko harufu ya miski. Kwa hivyo haya ni miongoni mwa yale ambayo tuyaona ni fadhila za mtu kufunga, fadhila za mtu kufunga. Tukimalizia insha Allah katika hadithi nyingine ambayo imepokelewa na Abi Huraira radhiallahu anhu, vile vile anasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man sama ramadhana, man sama ramadhana, mwenye kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, imana, kwa kuwa na imani, wahtisaban, na kutaka malipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, Mwenyezi Mungu anamsamehe mja huyu yaliyotangulia katika makosa yake. Allahumma ja'alna minhum. Hadithi inazungumza maneno mazito sana, kusamehewa madhambi yaliyotangulia yote kwa sababu ya somo. Na tuna mijidhambi, sio madhambi, tuna mijidhambi ambayo tumerundikiza madhambi katika maisha yetu, subhanallah. Lakini wengi maskini ni watu ambao wameghafilika na kurudi kwa Allah. Lakini tukishaipata fursa kama hii lazima tuitumie katika kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Nyingine miongoni mwa ibada ni as-sawm, ambayo tunahitajika kuweza kufunga kwa ajili yake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo man sama ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, yule ambaye atafunga mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa imani na kutaka malipo kwa Allah, Mwenyezi Mungu anamsamehe madhambi yake yote yaliyotangulia. Muttafaqun alayhi. Hadithi nyingine tushamalizia, naona muda umeweza kusonga. Hadithi ya Sahl bin Sa'd radhiallahu anhu anna Nabii sallallahu alayhi wasallam qala, anasema fil jannati thamaniyat abwab, fil jannati thamaniyat abwab, katika pepo kuna milango mingapi? Minane. Katika pepo kuna milango minane. Fiha babun yusamma Rayyan, nasema ndani ya pepo kuna mlango ambao unaitwa Ar-Rayyan, la yadkhuluhu illa as-saimun, Ataingia mlango huu isipokuwa wale ambao wana tabia ya kufunga somo Ramadhani. Mwenyezi Mungu tukubalie somo zetu na utujalie miongoni mwa watu ambao wataingia katika mlango kama huu. Kwa haya machache, Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'unahu ahsana. Shukran wa jazakumullahu khair.